Karibu Ngome ya Yesu Kristo. Karibu Kimara Temboni. Karibu kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Uwapo hapa ni sehemu sahihi, sehemu salama kabisa, sehemu hii iliyobeba majibu ya mahitaji yako.
Tikisa mamlaka za wewe, kanyaga kanyaga, tikisa, tetemeka.
Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina changamoto nyingi, tena changamoto mbalimbali mbali. Vita, misukosuko, kukataliwa, kuumizwa, magonjwa, kuibiwa na kudhulumiwa haki na mambo mengine mengi. Ngome ya Yesu Kristo iliyo Kimara Temboni, chini ya mpako mafuta, mtumishi wa Mungu, muonaji, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwa na utaratibu wa kuwa na majibu ya watu wengi kweli kweli.
Mamlaka ya kidhehebu, mamlaka ya ibada za sanamu, sema achia. Haya, vua.
Je, ni shida gani inayokutesa? Je, ni magonjwa sugu, kukosa kazi au elimu, kukosa watoto, kukataliwa au kukosa mume? Je, una mke, umeolewa? Zote hizo ni mambo ambayo ukifika Ngome ya Yesu Kristo unafunguliwa na kutembea, unakuwa mpya na maisha yanaendelea. Usiendelee kuteseka. Karibu ujipatie uponyaji wako kama vile ambavyo watu wengi wamefunguliwa. Ni hapa hapa Kimara Temboni. Ni zamu yako sasa, na wewe karibu ufunguliwe. Ni hapa hapa Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam.
Laana, kutengua laana ya vizazi saba.
Yes.
Hii ni laana ya hatari sana, na usipojua namna ya kushughulika nayo, manake utajikuta miezi, miaka na miaka mpaka unakufa.
Yes. Amen. Yes.
Hakuna kinachoonekana kwenye maisha yako.
Kabisa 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 kabisa.
Hausogei, upigi hatua, ila kuchoka na kuzeeka unachoka.
Ni kweli.
Lakini haitakuwa hivyo kwako, kwa sababu Mungu amekupa neema ya kukanyaga hapa na tunashughulika nayo kikamilifu.
Amen. Hallelujah.
Ungeitika amina ambao ni nzuri zaidi.
Amen.
Kitabu cha Yeremia ile sura ya 25 na mstari wa 11, naomba tusome.
Kitabu cha Yeremia sura ile ya 25 na mstari wake wa 11, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa, na kitu cha kushangaza, Nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70.
Itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza. Miaka mingapi?
Miaka 70.
Miaka 70.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Kutumikia mfalme wa Babeli miaka mingapi? 70. Tuende taratibu, tuendelee.
Yes.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Walioshiba wamejikodisha
Walioshiba wamejikodisha
ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha.
ili wapate chakula, Na wale waliokuwa na njaa wamekwisha pata raha.
Naam.
Naam.
Huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7.
Na huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto wangapi?
7.
Amezaa watoto 7.
Yes.
Endelea.
Na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
Na yule aliyekuwa na wana wengi amefanya nini?
Amedhoofika.
Amedhoofika. Aliyekuwa tasa amezaa watoto wangapi?
Yes. 7.
Amezaa watoto 7.
Yes.
Na aliyekuwa na watoto wengi amefanya nini?
Amedhoofika.
Amedhoofika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kimsingi kuanzia Ijumaa tulikuwa tunashughulika na roho za mizoga.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Roho za mizoga.
Amen.
Ambapo tuliona katika maandiko matakatifu ya kwamba nambari 7 ni namba ya utakaso.
Amen. Amina.
Ya kwamba mtu anapogusa maiti, mzoga, mtu aliyejifia katika dhambi, aliyekuwa mwasi, anapogusa maiti yake anakuwa najisi kwa muda wa siku 7.
Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Naye mtu huyu atajitakasa kwa maji ya farakano.
Yes. Amina. Yes.
Na hapa ndio siri ambapo watakatifu na Wakristo wanafeli.
Amen. Hapo hapo. Yes.
Kwa sababu katika makabila yetu kuna taratibu.
Ndio.
Watu wakitoka kuzika wanaenda, wengine wananawa mikono wakiamini wamegusa maiti, wamegusa mazishi, kwamba wataondoka na unajisi au wataondoka na nuksi kama inavyofahamika.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Kwa hiyo Wachaga wao wananawa kupitia majani ya migomba, sio yale ya kijani, yale majani yanayozunguka mgomba yenye maji.
Yes. Amen.
Wanayakamua, wananawa, wanatupa makaburini, kuamini kwamba ile nuksi au ile unajisi wanauacha kule makaburini.
Yes. Amen.
Makabila mengine wao wananawa mikono na wengine wana mila nyingine tofauti.
Yes. Yes.
Wao wanaamini wanajitakasa kimila.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana. Lakini watakatifu kimaandiko wana maji yao, sio maji yanayotolewa na wazee wa mila.
Yes. Amina. Hapana.
Maji yanayotoka madhabahuni yanaitwa maji ya farakano.
Amina.
Unapotoka kuzika mtu yoyote, hauko salama.
Yoyote.
Ukigusa kaburi au ukigusa maiti au ukigusa mzoga wa mnyama yoyote aliyejifia, hata ni kwenye nyumba yako, ni mbuzi, ni ng'ombe, ni kuku, amejifia mwenyewe, ukishika ule mzoga unakuwa najisi.
Ndio. Hauko salama? Ndio. Yes. Yes.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Amina.
Au kuna watu hawaelewagi mpaka usome angalau andiko moja.
Hapo.
Nisome au nikuache hivyo hivyo? Nasema tusome au nikuache hivyo hivyo? Mambo ya Walawi.
Yes.
Hesabu.
Yes.
Hesabu 19 na mstari ule wa 11 mpaka wa 13.
Kitabu cha Hesabu sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 13.
Ndio. Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mtu agusaye mauti yeyote
Mtu anayegusa maiti yoyote
atakuwa najisi muda wa siku 7.
najisi kwa muda wa siku ngapi?
Siku 7.
Endelea.
Mstari wa 12.
Ndio.
Naye atajitakasa kwa yale maji siku ya tatu,
Atajitakasa kwa maji siku ya tatu
na siku ya 7 atakuwa safi.
na siku ya saba atakuwa safi.
Lakini kama hajitakasi siku ya tatu,
Kama hajitakasi siku ya tatu,
ndipo siku ya 7 hatakuwa safi.
ndiyo mpaka siku ya saba hatakuwa safi.
Yes.
Mstari wa 10.
Manake anaishi na ule unajisi au anaishi na ile laana kwa maisha yake yote.
Amen. Yes.
Kwa sababu maandiko anasema kama hajitakasi mpaka ikafika siku ya saba baada ya yale mazishi, manake atakuwa hatakuwa safi maisha yake yote.
Yes. Amina. Yes.
Manake atatembea na nuksi maisha yake yote, atatembea na mikosi.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kusema nuksi manake ni kufungulia lango la wachawi kukuloga bila kinga au bila kizuizi chochote.
Amen.
Ni kufungulia lango la kuvamiwa na majini na mizimu, mapepo na nguvu za giza bila kizuizi.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana anasema kama hajitakasi mpaka siku ya saba ndipo hatakuwa safi.
Yes.
Manake ataendelea kudumu na ule unajisi.
Amen.
Na sasa sema amina ya radi.
Yes. Amina.
Kuna unajisi wa kudumu ambao ni wa kurithi jina la marehemu.
Yes. Amen.
Kuna unajisi wa kudumu kunyolewa nywele wakati wa msiba.
Hapo.
Kuna unajisi wa kudumu ambao ni unajisi wa kula chakula cha mazishi
Amina. Amina.
au chakula cha matanga, kwa sababu ni vyakula vya kimila.
Yes. Yes. Amina.
Sasa sisi sote Tumetoka kanisa mama Katoliki.
Yes. Ni kweli.
Lutherani imetoka pale.
Ndio.
Anglikana imetoka pale.
Pale pale.
Moravian imetoka pale.
Ndio.
Makanisa yote yamezaliwa kwenye kanisa mama Katoliki.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kanisa Katoliki, siku ya Ijumaa Kuu hawali nyama.
Yes. Amen.
Kwa kuamini kwamba ndio siku ambayo Yesu aliteswa.
Hapo.
Damu yake ilimwagika ile siku.
Yes.
Ndio siku alikuwa amekufa.
Amen. Yes.
Na baada ya siku tatu akafufuka. Kwa maana hiyo wanapokula nyama ni kama wanaila ile nyama ya Yesu.
Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Ni kama wanakula nyama ya marehemu.
Ni kweli.
Hawali nyama. Na mimi mwenyewe ni Mkatoliki mzuri sana.
Amina.
Nilimotoka.
Amen.
Unaitika taratibu utakuwa umelogwa tu.
Amen.
Sasa kama imani hiyo bado inaendelea, na ndivyo tulivyofundishwa, kwa nini tunazika marehemu?
Ndio. Yes.
Maiti iko hapa sebuleni.
Hapo Amen.
Huku imechinjwa ng'ombe, imechinjwa mbuzi, imepika chakula.
Yes.
Watu wanakula nyama, wameshika mifupa, wanakazana na mifupa mikubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Na marehemu yuko pale. Asema bwana, kuleni nyama, kuleni haraka haraka tukazike bwana.
Wewe. Yes.
Hivi mfiwa unapata wapi hamu ya kula?
Up. Yes. Yes. Yes.
Kama si mbinu ya kutulisha nyama ya marehemu hii, unapata wapi?
Wapi?
Na mimi nanyoka, siwezi kupindisha, kwa sababu kazi hii Yesu alionipa ni kazi ya kukomboa watu.
Ndio. Ndio. Amen.
Na kazi ya kukomboa watu, wachawi wanakombolewa, waganga wanakombolewa, na waliofungwa na kuonewa na nguvu za giza wanakombolewa.
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa katika kukombolewa, wachawi wanasema wao kazi yao ni kula nyama za watu.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kama marehemu amekufa na kifo chake hakikuwa kifo sahihi, ni watu wamemchukua.
Ndio.
Hawa watu wana ajenda, wanaweza wakalisha ukoo mzima au familia au jamii nzima iliyokuja kwenye ule msiba, wakailiwalisha nyama ya marehemu.
Yes. Yote. Kabisa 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 kabisa.
Kwa sababu kwenye kimvuli, amini kwenye jeneza saa ingine mnawekewa kimgomba kigogo, mnafikiri asema ni marehemu, kumbe ni jini, maiti limekopi tu picha ya marehemu, alafu wamewawekea pale.
Ndio.
Sema amina nzuri.
Amen.
Lakini marehemu mwenyewe wameshamfanya kitoweo.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa hili ni angalizo, na wala haulazimishwi, kwa sababu kuna watu wanapenda misiba na wanapenda kula misibani.
Hapana.
Tena si kula tu, wanaondoka mpaka na vifaa vya msibani, mabaki ya wali, mabaki ya nini, wanaiba mpaka sufuria msibani na sahani na sabuni kwa marehemu.
Yes. Wewe. Yes.
Ameficha kwenye kanga, anapelekea watoto wali wa kwenye mazishi, mchele wa kwenye mazishi, nyanya, vitunguu, chumvi.
Wewe. Yes. Za marehemu. Yes.
Unatafuta matatizo wewe,
Kabisa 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 kabisa.
na unatafutia watoto wako matatizo.
Ndio.
Lakini sasa mimi nachosema ni nini?
Amen.
Kikuhani, kikuhani kabisa kimaandiko, hauruhusiwi kulia unapofiwa,
Amen. Yes. Amina.
kwa sababu sisi hatuamini kwamba mtu akifa amepotea.
Yes. Hapo.
Tunaamini kwamba ameshinda mauti, ameshinda dunia, ameshinda dhambi.
Sante. Sante. Sante.
Kufia mikononi mwa Yesu ni baraka.
Sante Baba kwa neno. Yes.
Heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yanafuatana nao.
Heri. Ndio. Nao.
Karibu Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko. Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Liwe na ubarikiwe.
Shuhuda moja. Namshuhudia mwanangu niliyombeba. Kabla ya maombi na kumchovesha miguu kwenye mafuta alikopo asimame.
Alikuwa ana umri gani?
Ana mwaka na miezi 6.
Sawa.
Baada ya kumchovesha miguu yake kwenye mafuta sasa hivi anasimama.
Ukahudhuria baada ya kuchovya miguu kwenye mafuta ukampitisha pale, sasa hivi mtoto anasimama.
Amina.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Leokadia Jacobo.
Una shuhuda ngapi?
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu Romana. Alikuwa anasumbuliwa na uvimbe wa kichwani.
Alikuwa na uvimbe kwenye kichwa.
Alikuwa na uvimbe kwenye kichwa.
Na huo uvimbe amekuwa nao kwa muda gani?
Kwa muda mrefu.
Sawa, baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi amefanyiwa operation akatoka salama.
Na yuko salama kabisa.
Akatoka salama, alipelekwa kwenye chumba cha ICU. Alikuwa na hali mbaya sana, lakini kwa maombi ya baba na kwa shirikisha
katoka salama kabisa.
Akatoka salama.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza ile amina nyingine ambayo ni kubwa.
Yesu wangu ameni atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwajuma Mustafa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili pamoja na shukrani.
Wa kwanza?
Ya kwanza namshuhudia mtoto wa shangazi yangu alitoka Tunduru akitoka France ya kwenda Shendoda, alikuwa na kansa mfuko wa kizazi.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa shangazi yangu.
Alikuwa na kansa ya mfuko wa kizazi.
Ndio.
Na hiyo kansa imemsumbua kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima ndio.
Alikuwa ameshaanza matibabu.
Alishaanza matibabu, nilivyopigiwa simu nikaenda kumuona Shendoda, nikabeba na vifaa vya kiroho. Juzi kaja kunishukuru. Ameenda kupima Jumatatu, kansa imetoweka.
Kansa hakuna tena.
Ndio.
Kapona. Ungenyanyuka kwenye kiti chako ulipo ukamrudisha Yesu utukufu kwa makofi mazito. Ongeza tena amina kubwa.
Mtoto wangu huyu alikuwa ameteseka kwa muda mrefu na hangaika kwenda mahospitali.
Alikuwa anateseka na nini?
Siku ya siku tarehe 1 mwezi wa 7 akaenda kupima kipimo cha x-ray, akakutwa ana nyama za pua.
Sawa.
Mimi binafsi yangu nilisema kwa uwezo usitoweza kusema kwamba nitafanyia operation. Na daktari aliniambia, mama, utapoteza mtoto Sababu ya hilo tatizo.
kwa sababu ya lile tatizo. Nini kimetokea baada ya maombi?
Yaani nawaambia watu wa Mungu, Mungu wa mahali hapa anajibu.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Mwanangu amepona.
Kapona kabisa.
Mwanangu hakolomi. Mwanangu alikuwa anakoloma utafikiri gari. Mwanangu alikuwa anatoa mapovu yanayonuka mdomoni. Msione watu tunakuja hapa kama vichaa. Ili upate muujiza wako wakati fulani jifanye kichaa mbele za Yesu.
Kwamba ilikuwa inafika hatua mtoto usiku anakoroma vibaya.
Yaani hata mchana.
Na anakuwa anatokwa na mapovu.
Anakoroma, anahema kwa shida, pumzi yani kifua kinapanda.
Roho ya mizoga.
Na tumbo, huyu mtoto.
Lakini baada ya maombi kapona.
Baada ya kufika mahali hapa.
Kapona.
Sikukata tamaa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda tatu.
Leo mwanangu ni mzima. Ya tatu.
Ndio.
Huyo mtesi aliyekuwa anafuatilia familia yangu.
Sawa.
Yaani nina furaha iliyopita.
Nini kimetokea?
Mtesi wangu amekata moto.
Nyanyuka kwenye kiti, piga makofi. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Kakata moto.
Kakata moto tena amekufa kifo cha mateso.
Kivipi?
Yaani imefikia hatua. Sijui Nisemeje?
Hivyo hivyo sema vile kilichomkuta. Sasa tena usemeje kile kile kilichotokea?
Yaani nina furaha iliyopitiliza.
Nini kilimkuta?
Yule mtu alikuwa kila wakati ananipigia simu.
Sawa.
Anatuma watu kwamba niende. Siwezi kumtaja. Ila mimi binafsi yangu mtu mmoja nilimjibu kwa hekima
kwamba sasa alikuwa anakudhihirishia waziwazi.
Amen.
Lakini baada ya maombi mtoto amepona.
Amepona na yeye kakata moto.
Kapokea mapigo na kakata moto.
Mimi nilikataa kwenda.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza ile amina nyingine nzito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ezebia Amos Mbanga.
Una shuhuda ngapi?
Nina shukrani. Namshukuru Mungu siku ya Ijumaa kunitegulia Tego la kichawi.
tego la kichawi. Ndio mama ambaye kwamba mna kanisa lenu.
Ndio.
Kuna mama unatikisa kichwa pale wakati nazungumza. Wewe kitambaa chako kama kina meremeta. Unaitwa nani?
Naitwa Ezebia.
Unaitwa?
Ezebia Amos.
Ezebia.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Naye mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja?
Ndio.
Ana umri gani?
Ana miaka 33.
Miaka 33.
Ndio.
Ni kwenye ndoa?
Ndio.
Ulimpatia kwenye ndoa?
Ndio.
Kutoka hapo haujaweza tena kuzaa?
Ndio.
Ulipomzaa huyu mtoto kuna tukio lilifanyika wakati tu wa kuzaa, na pale ndo alikufunga kizazi chako.
Ndio.
Alafu pale kumbe wachawi waliweka tego pale.
Ndio.
Kwa hiyo katikati ya ibada kwa akawa amekunyanyua na mkaenda mkategua ile tego.
Ndio.
Makofi tena mengine mazito na vile vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine kubwa kabisa hapo ulipo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Lilian Ayubu Ngowo.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Kwanza namshukuru Mungu, baba yangu alikuwa mgonjwa na aligundulika ana kensa kwa 75%. Baada ya
alikuwa na kansa ya nini?
Kansa ya utumbo.
Kansa ya utumbo.
Ndio.
Na hilo tatizo limemsumbua kwa muda gani?
Amekuja kugundulika mwezi wa 6, tangu mwezi wa kwanza alikuwa anaumwa. Lakini baada ya maombi amegundulika mwezi wa 6. Na baada ya kuendelea na maombi juzi amepimwa na kuonekana kansa hakuna.
Kapona kabisa.
Ndio.
Hakuna tena kansa.
Hakuna.
Unangoja nini kwenye kiti chako? Ungenyanyuka juu ukapiga ile makofi yenye ujazo, ongeza na vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu na nuru halisi, atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lydia Mwanja.
Una shuhuda ngapi?
Na nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu aliyofanya katika familia yangu.
Sawa.
Baada ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa kuona tego ambalo liko katika nyumba yangu, akatuma watumishi na wakaweza kulitegua, na nimekuja nalo liko hapa.
Kwamba kulikuwa na tego kumbe kwenye mji wako.
Ndio.
Lakini baada ya maombi hapa kwa akawa amekunyanyua na kufanya maelekezo. Kwa baada ya watumishi kufika kule, ile tego limeteguliwa moja kwa moja.
Ndio, limeteguliwa.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza ile amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana. Funguliwe na ubarikiwe.